Karibu sana katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti la Mwananchi ambalo linapambwa na habari kubwa inasema Al Masry yaivurugia Simba. Na habari nyingine inasema Taifa Stars kuwavaa Algeria DR Congo kirafiki. Na habari nyingine inasema Yanga Singida United Azam versus Mtibwa patamu hapo. Ni gazeti la Mwananchi. Na gazeti jingine asubuhi ya leo ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inasema Nyani katema bungo Taifa. Ni baada ya Simba kulazimishwa sare ya goli 3-3 katika uwanja wa Taifa ambao ni uwanja wake wa nyumbani. Na habari nyingine katika gazeti nasema Taifa Stars kuivaa Algeria kwao. Na habari nyingine nasema robo finali shirikisho Lwandamina Pluijm patachimbika na mfua. Na habari nyingine nasema Kise Kibamia Stamina amshangaa naibu waziri. Habari nyingine katika gazeti Nipashe upande wa michezo inapambwa na habari kubwa inayosema Simba yasimamishwa, yaondoka na pointi 1 mpira ukimalizika kwa mabao 6. Na habari nyingine nasema Simba Sports Club mo mambo yameiva. Yanga Singida zapambanishwa katika kombe la shirikisho. Gazeti jingine, gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inayosema Simba nguvu zote kwa Al Masry. Yanga Singida United moto kuwaka tena shirikisho. Na habari nyingine nasema Diamond kuimba wimbo wa kombe la dunia 2018. Gazeti jingine, gazeti Uhuru likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yazuiwa. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 30. Tuhuma nzito ligi kuu, Mudathiri kuikosa Azam leo. Na habari nyingine nasema Salah kutimka Liverpool. Habari nyingine nasema Balotelli maji ya shingo, Baka ya goma. Ya goma nini? Basi nunua gazeti lako hili la Uhuru uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine ni gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wa mwisho lenyewe inapambwa na habari kubwa inayosema Mo Salah azuiwa. Na tetesi za mastama juu nasema Isco aongoza nyota 10 wa kupigwa bei Real Madrid. Na habari nyingine na gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele lenyewe inapambwa na habari kubwa inayosema Yanga bwana wanacheka ni baada ya eti wanasema bado pointi 3 ni baada ya Simba kulazimishwa sare ya goli 3-3 na Stand United. Na habari nyingine nasema Msuva mfalme wa Morocco. Msuva mfalme wa Morocco, Ndemla Kichuya watulizwa Msimbazi. Haya, na habari nyingine katika gazeti nasema Banda wa Sauzi ni mtamu kinoma. Mbele na nasema EPL kesho Jumapili Manchester City versus Chelsea. Patachimbika hapo kweli katika uwanja wa Etihad. Na gazeti Bingwa inapambwa na habari kubwa inayosema Inter wakana kuporomoka kiuchumi, yatakwisha. Aubameyang awatoa hofu mashabiki Arsenal. Yatakwisha. Aubameyang awatoa hofu mashabiki Arsenal. Na habari nyingine nasema Pogba agoma kumzungumzia Mourinho. Rodriguez arejea mazoezini Bayern. Hilo ni gazeti la Bingwa katika ukurasa wa mwisho, na ukurasa wa mbele wa gazeti hili unapamba na habari kubwa inasema mpigaji penalti Yanga Sports Club yupo. Yabainika tangu aanze soka amepiga 20 na kukosa moja tu. Manula hajawahi kuokoa penalti. Hajawahi kuokoa penalti yake, amemtungua mara 4. Nyota Simba wakati wa bima, Mo Ibrahim kukosa kosa akili kosa Msimbazi. Gonjwa la Simba laanza. Kama ile kawaida ya Simba huongoza raundi ya kwanza, raundi ya pili kidogo, basi inapofika karibu na mwisho wa ligi basi huanza kuporomoka tena, sare na kufungwa, na mwisho wa siku kupoteza ubingwa. Basi kwa siku ya leo haya ndio magazeti ambayo tumefanikiwa kuweza kuyapata. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii. Asante sana.